Kaunti ya Laikipia wameungana kuhimiza umoja na amani huku wakipinga vikali siasa za ukabila. Laban Muhinda anatanguliza taarifa hizi.
Ndugu zangu, tukae na amani.
Siasa za umoja na amani zimetawala Laikipia, huku viongozi wa serikali na upinzani wakipinga siasa za ukabila kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika uwanja wa shule ya msingi ya Ngerashi Laikipia Kaskazini wakati wa hafla ya kuchangisha fedha za kuimarisha vikundi vya wanawake wa jamii za wafugaji, viongozi mbalimbali wa kisiasa wanasema Laikipia ni kaunti mseto inayohitaji umoja wa kila jamii.
Leo tumeketi hapa jamii tofauti ambaye wamekuja kuwa support hapa. Kuna Waturkana, kuna Wakikuyu, kuna Wasomali, Wapokot, kila mtu, kwa sababu sisi Laikipia ni jamii moja.
Hatuwezi kuwa na Laikipia bila Msamburu, bila Mkikuyu, bila Mpokot, bila mtu Mumasai. Laikipia ni ya watu wote.
Wakiongozwa na mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere, wamewataka wanasiasa kuepuka siasa za kuwagawanya wananchi kikabila, huku wakisisitiza kuwa amani ndiyo rasilimali muhimu ya Laikipia.
And I want to say this with very, very, very clearly, kwamba Laikipia hii hatutakubali ukabila, kwamba Laikipia hii hatutakubali mtu kutupatia. Mimi kama Sarah siwezi simama na kusema ati Wasamburu na Wamasai lazima mupite barabara fulani.
Naye mgombea wa useneta Laikipia wa chama cha DCP Jimmy Kariuki amesema amani iliyopatikana baada ya miaka mingi ya vita haipaswi kuchukuliwa kama jambo la kawaida na wanasiasa, akiwataka viongozi kuendesha kampeni za amani na zinazozingatia masuala yanayohusu wananchi.
Ikiwa tunataka kuendelea, lazima tuwe tukifanya kazi kama vile Laikipia inakaa. Laikipia inakaa kila kitu.
Sisi wana Laikipia tukifanya ile siasa yote tunafanya hapa, lazima tushikilie amani yetu, kwa sababu sisi ndio tunajua maana ya amani.
Laban Muhinda, TV47, kaunti ya Laikipia.
Haya basi.
Nam, shukran sana Laban kwa taarifa hiyo.